Pamoja na baadhi ya viongozi walikuwa wanazungumza kuhusiana na mpango huu na jinsi ambavyo itaweza kuwasaidia vijana humu nchini Kenya. Hebu tusikilize kauli yake Rais William Ruto alipozungumza hapo awali.
Mumeshapokea tayari? Allah, yaani mambo ni hivyo, ni fire si fire. Haya, wacha niite jamaa moja hapa akuje, mtu ambaye amefanya mambo hapo, aniambie yule mtu amesha receive tayari. Ah, mmoja ako hapa. Ehe. Yes. Hebu hapo maneno. Unaitwa nani?
Eliakim.
Ehe. Umeshapata?
Yes, nimepata, nashukuru sana.
Ehe.
Inasema, dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital cash 22,000 to your pochi la biashara.
Haya, na huyu muungwana? Patia huyu muungwana. Yes.
Iko same tu. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, 22,000 Kenyan shilling sent to your Pochi la Biashara wallet. 3,000 Kenyan shillings will be sent to your Ziidi account.
Very good.
Thank you.
3,000 inaenda kwa account yako ya saving. Lakini CD account is a savings account?
Yeah, savings. Once NSSF are ready to go to NSSF.
Alafu itaenda NSSF, alafu utaongezewa pale. So kila mtu amepata sehemu yake, si ndio? Hebu wale wamepata nione kwa mkono tena, wale wamepata, wale wamepata. Allah! Bas, pongezi ndugu wananchi, vijana wa taifa letu la Kenya. Leo ni siku ya furaha sana na ya muhimu, kwa sababu I must say this, that today is a most consequential day in Kenya as well, because today we come here to finally launch Nyota and all the programs that come with it. Wacha mimi niwaeleze mahali tulianza pale nyuma. Leo hii program ya Nyota, kulikuwa na program ambayo ilitangulia, ilikuwa ya KYEOP, ambayo ilikuwa ya zaidi ya bilioni 30, lakini ilifikia watu wachache kwa sababu ya design na vile ilikuwa imepangwa. Wakati program hii ilipofika katika ofisi yangu, vile niliwaambia mapema, nikasema hii program lazima ifikiriwe vizuri, ifanyiwe design vizuri, ili isiwe kama ile ya zamani ambayo iliwabagua watu kutoka sehemu ingine. Ndio tukakubaliana we are going to design a program that is going to bring inclusivity and equity so that every part of Kenya participates in this program. I am very proud that today, with our partners, the World Bank and other partners, we have designed a program that will make sure young people, entrepreneurs in every part of Kenya will participate in this program, be part of it, and benefit from it. Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni ndugu zangu, kwa sababu ile kazi tunafanya hapa, na leo nataka mnielewe, this is not a political meeting. This is not a political meeting. This is a meeting about the empowerment of the young people of our nation. This is about the transformation of Kenya. This is about entrepreneurs and their businesses and their future. This is about the young people of Kenya. And as we do this here, wacha mimi niwaeleze, tulianza pale nyuma.
Wakati wa uchaguzi kulikuwa na watu milioni 7 walikuwa wamewekwa blacklisted kwa CRB. There were 7 million Kenyans blacklisted in CRB. They could not transact, they could not do business, they could not be registered to do anything.
Naam, bila shaka.